Na mtazamaji, saa 5:04 sasa saa za Afrika Mashariki, siku ya Jumatano huwa wakati kama huu tunaingia ndani ya Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia thamani ya uhai. Kwa nini thamani ya uhai? Kwa sababu kuna visa vingi vya watu kujitoa uhai, tishio la watu kujitoa uhai kila siku. Ndio maana basi hii leo tuko hapa, maanake jana ulimwengu mzima uliadhimisha siku ya kuzuia, kuweka mikakati ya kuzuia watu kujitoa uhai. Ndani ya studio hii leo kuzungumza nami kuhusiana na mada hii ni naye Dr. Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia. Karibu tena daktari ndani ya studio zetu.
Asante sana Mwanahamisi.
Na hayuko peke yake, tunaye Ian Mbarire, yeye ni mkufunzi Africana College na pia nitasema ni mwathiriwa, maanake nimeelezwa kwamba kwa wakati mmoja aliwahi kujaribu kujitoa uhai. Yuko hapa ili kuja kutueleza simulizi yake ambayo tuna imani kwamba itasaidia katika kuwaelimisha, kuwahamasisha wengine kuhusiana na hali hizi ambazo hupelekea watu kupata hisia za kutaka kujitoa uhai. Karibu pia ndani ya studio.
Asante sana.
Sasa tutaanza kwako daktari. Manake tukiangalia hapa takwimu zinaonyesha, hii ni takwimu ya Shirika la Afya Ulimwenguni inasema kwamba kila mwaka takriban watu 700,000 hujitoa uhai ulimwenguni. Kila mwaka takriban watu 703,000 hujitoa uhai duniani. Na hii ni kujitoa, si kujaribu kujitoa. Maanake tunajua kuna wale ambao wanajaribu alafu hawafanikiwi, lakini hii imethibitishwa kwamba angalao ama takriban watu 700,000 hujitoa uhai kila mwaka duniani. Na humu nchini Tume ya Kutetea Haki za Binadamu imesema kwamba watu 1576 walifariki kutokana na kujitoa uhai kati ya mwaka 2017 na 2021. Takwimu hizi zikionyesha kwamba visa hivi vinatokea na vitazidi kutokea pengine. Tutazungumza yote haya kwa sababu ya nini? Maanake tukiangalia maisha yanavyokwenda, badala mambo yabadilike yanazidi kuharibika. Pengine ukiangalia kwa mtazamo wako na katika taaluma yako, unadhani ni kipi chanzo kikuu cha watu kutaka kujitoa uhai humu nchini?
Mengine umeyataja Mwanahamisi. Changamoto zimekuwa mingi sana na zimezidi, hasa kutokana na ule wakati tulipatwa na jangwa la COVID-19. Watu wengi, mabiashara zilienda chini kama kazini, na nikiongea hivi mimi pia ni mfanyikazi. Kwa hivyo hata pahali niko kazini tumepata changamoto. Sijui hapa kwenyu Citizen imekuwaje. Unapata watu ni tofauti.
Kweli.
Venye watu huwa wana respond kwa ama kukumbana na hali ambayo ni ina mafadhaiko, iko na stress ni tofauti. Kuna wale watu hukufa moyo papo hapo. Kuna wale watu pia wanaweza kujikakamua. Kuna mtu anaweza toka nyumba ya renti ya juu aende kiwango cha chini na hana shida. Lakini kuna mwingine anasema yawe yepi, mimi hapa sibanduki. Sasa tunasema thought process yake iko rigid. Na wale watu wanakuanga hawako flexible kwa maisha, wako rigid, huwezi banduka. Mara nyingi unapata shida zinakuweka chini. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nampenda sana, alikuwa ananiambia, Susan, yes nimeyapata. Na haki nikienda kwake nilikuwa nafikiria ameenda chini, nimepata mambo mingi sana na ni mwanamke kama mimi. Lakini ananiambia nimekataa kuwekwa wapi? Chini.
Chini.
Na ni mambo ambayo angemweka chini kabisa. Na amekataa. Anasema ni kweli angeniweka chini haya yote. Maanake ni aibu, umewekwa kwa maybe online. Watu wamesema mambo ya uongo yako. Nange ni kweli bwanako amekukataa. Kwa hivyo ungesema ni kweli kama huyu wa karibu amenikataa na hao wengine wote, nani ataniamini?
Ungeenda chini.
Unaona watu ni tofauti. Kuna hiyo tunaita resilience. Kuna mambo unaweza pitia useme hawajaniguza mwili, hawajanikata mikono.
Lakini daktari, sio wengi wenye moyo huo. Sio wengi.
Nakwambia, sasa ndio nakwambia nambari kubwa haina moyo mshupavu.
Wengi wanajiuliza watu watasemaje?
Ndio hiyo.
Watu wengi wanaishi na maisha kwamba itakuwaje, watu watasemaje?
Na hajiulizi nikijitia kitanzi Nijitoe uhai, Watasemaje?
Watu watasemaje?
Ushaenda. Na mara nyingi naulizanga iwapo tutafika pale. Unapofikiria kujitoa uhai, unapofikiria kujiondoa kutoka kwa watu ambao wanakujali, wewe unawafikiria. Ndio tunasema wakati huo ubongo haufanyi kazi vizuri. Lakini ni vizuri kama mwenye anatuangalia sasa, anatusikiza, ajiulize ile wakati huwa anapanga kujitenda mabaya, kujitoa uhai, kukimbia kwake, kutoroka. Kuna wale wanaenda hata saa hii, kuna watu wanasema hatujui Mwanahamisi alienda wapi.
Kweli.
Alienda akiwa miaka 16, hatujui alienda wapi. Huo unawafikiria, kwa sababu tukiweza kuwa mtu anaweka wengine kwa mawazo yake, kama wewe ni mtoto, tumeona watoto wengine, wewe ni mtoto mmoja umejitoa uhai, na venye umejitoa uhai, labda wewe ni mtoto mmoja tu kwa wazazi wako, umewaacha aje? Huu umewafikiria. Lakini wacha niseme lile jambo ambalo linafanya mwishowe mtu akajitoa uhai ni depression. Umezama sana
Fadhaiko.
Na mtu amezama, sijui ni kuelezeaje, kama mtu ameingia huko chini ya maji, huko chini na ameshindwa kupumua. Manake wengi huhisi siwezi pumua, siwezi toka hapa, nimefungiwa. Hali yoyote ile, iwe ni kazini, iwe ni opportunity umelose, iwe ni vurugu nyumbani, iwe ni nini, ama pale shuleni, hali yoyote ambayo itakuweka katika wasiwasi ambao wewe huwezi jimudu, huwezi jitoa, itakupeleka either ile hali ya kiwewe ama post traumatic stress yenye unaona I can't do it, siwezi. Alafu mwishowe unaweza jipata umefika pale mwisho, umeshindwa kabisa. Sasa hapo ndio tunasema depression is the number one cause ya suicide. Lakini kabla ufike pale, ni nini kimefanyika? Na nashukuru sana maanake tuko na Bwana Ian Barire hapa mwenye atatuambia, na kuna wengi wataangalia mtu aone safari yangu ilikuwa vile. Na ninaomba idara ya afya hapa kwetu Kenya iwe inatupatia takwimu kila wakati. Maanake wale watu tunasema wamejitoa uhai, labda ni mwenye amejiweka kitanzi ama mwenye tuliona alimeza dawa, lakini mwenye alitoka kwa club amelewa sana, ako kwa gari, ameenda ameifanya nini, ameigongesha.
Na pengine yule alikuwa amenuia kufanya vile.
Ndio hiyo, lakini sasa atakuwa recorded aje? Ni Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunafuata maisha ya huyu mtu ilikuwaje kabla ya hii ajali ya barabarani.
Itasemekana tu ni ajali.
Kwangu mimi ninaomba kabisa kabisa tupewe takwimu ambazo ni za kweli, kwa sababu Kenya tunasema 11% kati ya Wakenya 100,000 wanajitoa uhai kila mwaka. Lakini ningeomba tuangazie mambo mengi, hata ulevi. Unapata mtu ameenda anajua nikikunywa vodka zangu mbili dry sitaamuka, lakini tutasemaje? Alilewa chopi yule, hakuweza kuamka, alipata blackout.
Sasa daktari, ukiangalia pengine katika hizi takwimu ni jinsia gani ambayo inaripotiwa zaidi kujitoa uhai kati ya wanawake na wanaume, na pia pengine tukija upande wa umri, ni watu wenye umri gani katika maisha yao?
Utapata Kenya wanasema umri ya miaka 10, 14, 25 kwenda 34, lakini pia hakuna age hapa Kenya. Lakini hiyo sana sana ile age ambayo tunaona kesho itakuwa age productive, iko na mazao. Unaweza pata pia katika hali yetu ya Kenya tuko na vijana kama Barire sasa. Hiyo namba imeongezeka. Ndo naomba takwimu ambazo ni za kweli. Maanake nikisema zile tunaita risk factors, utapata kwa vijana hizo risk factors ziko nyingi. Hawana ajira. Hawa vijana pia tumejua wamejiingiza, wako na tata kuhusu their bodies, wako na tatizo kuhusu jinsia yao. Tuko pamoja? In short, naongea kuhusu LGBTQ+ community.
Kweli.
Mtoto akajitoa uhai kwa sababu alitatizika katika ile hali. Ni familia gani hapa Kenya kwetu iko ready kusema Ilikuwa ni kwa sababu ya hii hali. Na ndio saa zingine mi huongea, watu wananiuliza unaongeanga aje? Kwa sababu mimi hupatana na kila binadamu na shida zake zote pale kwa counseling room. Na kwa kweli unyanyapaa wowote, tuseme ni unyanyapaa wa depression, unyanyapaa wa jinsia, unyanyapaa wa lolote lile, ama kukua mimi niko na disability au ulemavu fulani, unyanyapaa in itself utakupeleka katika hali ya mfadhaiko. Na ukifika pale uone hakuna mtu anakuunga mkono, utajitia kitanzi. Mambo mengine yale nimeona, kuna watu ambao katika ndoa,
Kabla uende huko hujanijibu, wanawake ama wanaume wapi ambao
wanawake matatizo inakuwa mingi, lakini kufika kujitoa uhai kwa mwanamke ni ngumu, lakini wanaume ndio wengi.
Si rahisi. Nadhani sasa wanawake watakuwa ni wale wanaangalia ni kina nani wamewawacha. Maanake unajua wanawake sisi ndo tuna majukumu mengi.
Exactly. Na pia tunaongea sisi, kama huyo rafiki yangu nakwambia, simtaji jina, ni kuongea, tukipatana hata kuongea mambo official kwanza kando. Na namfurahia sana maanake nimeona ameamka, nashukuru Mungu.
Kwa hivyo wanaume ndio zaidi wanaripotiwa kujitoa uhai.
Exactly.
Sawa sawa, nije kwako sasa Ian. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukahisi kwamba sitaki kuendelea tena kuishi mimi, wacha nijitoe uhai? Ilianzaje mpaka ikafikia hapo?
Maisha kutoka utotoni ilikuwa tu sawa. Lakini nilipoingia shule ya upili, hapo ndio mambo ilibadilika. Nikiwa primary tulikuwa tumezoea ile competition ya masomo, kwa hivyo akili imechangamka kila wakati. Kuingia pale high school, shule ya upili, marafiki hawakuwa wengi. So ile competition yenye nilikuwa nimezoea kwanza ikapungua. So sikuwa na ile kujisukuma wakati mwingine.
Ukarelax kidogo.
Nikarelax kidogo. Hiyo kurelax kidogo, marafiki. Sawa, unajua kuna ile unataka marafiki wanafanana type fulani. So tukaenda so hawakuwa marafiki wazuri. So tukaanza, vile nilifika form 2 ndo tukaanza dawa za kulevya.
Ukiwa shule.
Yes.
Na dawa hizo ulikuwa ni dawa gani unazotumia pengine?
Ilikuwa pombe na bangi kidogo kidogo, lakini pombe sana sana.
Muko shule vitu hivi ilikuwa mkivipataje?
Kuna vile naingia tu shule.
Tuchanue, manake sisi ni wazazi pia tupate kujua, sio?
Kuna vile watu tu watatafuta njia ama mbinu za kuzileta shuleni. Wanaweza tumia vinywaji, kaa soda. Wewe unaweza dhani ni soda tu ile, lakini ni vitu vingine. Unaweza dhani mtu amebeba kitu fulani, lakini haujui nini iko ndani. Lakini saa shule yetu kulikuwa na ile search sana sana, kwa sababu shule walikuwa wanajua watu wanaweza leta vitu kama hivi shuleni. So shuleni wakati mwingine ilikuwa ngumu. So tulikuwa tukifunga shule ndo watu wanaweza sasa kutumia vizuri. So high school, okay, vile nilienda counseling ndo nilielewa mambo vile ilikuwa inafanyika. So throughout high school, nikamaliza high school, nikapata grade nzuri, nikaenda chuo kikuu. Kuingia chuo kikuu sasa hapa niko na freedom, niko peke yangu. Sa ile kuwa peke yangu, masomo ilikuwa inaenda vizuri, ikafika wakati ikaanza kwenda mrama kidogo. So kuingia ndani sasa kabisa ndo usahau mambo haya.
Yalikwenda mrama vipi yani? Ni kwamba ulikuwa husomi ama ulikuwa akili yako umeitoa kwenye masomo umeipeleka kwingine?
Ilikuwa masomoni ndio, lakini sasa ile maisha ya raha ndio sasa nilikuwa starehe sasa ile juu uko peke yako, hakuna mtu anakuangalia.
Starehe zilizidi.
So nikajitosa kwa hiyo dunia kabisa.
Ukiwa chuo kikuu.
Nikiwa chuo kikuu, so hapo ndio mambo ikaharibika kabisa. Kufikia mwaka wa 4 nikaenda kufanya mtihani wangu wa mwisho. Ndo nilianza kusikia masauti ndani ya kichwa yangu. Vile nilianza kuhisi sauti hizo, nikajiuliza nini inaendelea. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeenda kulala, nikijaribu kujitosa upande, Nahisi ni kama ni maji inamwagika. Sikuwa naelewa nini inaendelea hapa. So mi nikapiga simu nyumbani, nikapigia baba wa kwanza, nikapigia mama, nikapigia ndugu zangu, nikawaambia nimefurahi kuwa na nyinyi, kama kuna mahali nishaiwakosea, poleni sana, tutaonana tena. So walipata huo mshtuko. Kulikuwa na uncle yangu alikuwa within Nakuru, akapigiwa simu, akaambiwa nipigie immediately. Kupigiwa immediately, akaanza kunitafuta. Wakati huo nilikuwa nishachukua kisu, nimeenda chini ya mti. Ndo nilikuwa nataka sasa kujikata sasa. Nilitafuta ile kisu, the sharpest of them all.
Sasa ngoja, kabla uamue kutafuta kisu, ulikuwa unasema unasikia kelele, sauti kwenye, zilikuwa zinakwambia nini?
Naam.
Zinakusukuma kufanya nini?
Zilikuwa zinaniambia wakati huu hauna kitu ingine ya maana kufanya kwa hii dunia. Umefika mwaka ya mwisho, hauna kitu cha kuonyesha, hauna furaha, hauna marafiki, hauna nini.
Na kweli ulikuwa huna marafiki?
Nilikuwa nao, lakini unajua sauti zile ni kambe zinakudanganya kidogo.
Na wakati huo ulikuwa bado unatumia pia uraibu?
Naam, nilikuwa natumia wakati huo. So kukaa kwa hiyo kiti, nakumbuka niliona gari imekuja. Huko kando, niliona mahali huko kando, imepark hapo. So nikienda, vile nilikuwa naenda kujikata, nikapigiwa simu. So kuchukua ile simu, nikasikia ni uncle yangu akaniuliza uko wapi, unafanya nini saa hii? Nikamwambia niko shule, nimetulia. Sikuwa nataka kumwambia ati nataka kujitoa uhai. Lakini nilikuwa najua ashaambiwa. Kwa sababu nilikuja kulearn baadaye watu wenye walikuwa wamepark hapo ni security ya shule. Walikuwa washaambiwa kuna mtu
Sasa ulikuwa katika bado uwanja wa shule?
Naam, naam. Mahali hapo. Nikapigiwa tena na sijui kama ilikuwa babangu ama ni mamangu, akanipigia tena. Akaniambia utaenda na uncle yako, mtakaa kidogo naye tutakukujia baadaye. Ndo wakati nilifika nyumbani, wakaniambia tutaenda hospitali ndo uweze kusaidika.
Haya, sasa pale unasema kwamba simu ililia wakati wewe umeshika kisu.
Naam.
Unataka kujikata, simu ikalia. Kumaanisha kisu ulikiweka chini, ulikificha ama ulifanyaje? Na gari lilikuwa mbele yako pale?
Gari lilikuwa pale, penye mti ilikuwa, nilienda nyuma kidogo. Nikaekelea kisu. Mimi nilikuwa nishaamua kabisa, nishakata shauri ni leo. Vile nilipigiwa simu ndo nikaeka hiyo kisu chini, ndo nikaambiwa niende, nirudi kwa room, nitakujiwa wakati huo, kwa hakuna shida yoyote.
Sasa ukasikia sauti ya mamako.
Na niliongea na mom na dad wote wawili. Ndio nikatulia kwanza. Kwenda huko kwa uncle yangu nikakaa, sijui ilikuwa siku, I think, sijui kama siku moja ama mbili. Siwezi kumbuka ni muda mgani huo. Kurudi nyumbani ndo nikashauriwa sasa tutaenda hospitali ukaangaliwe shida iko wapi.
Sawa sawa, angalau pale ile simu ndio iliokoa maisha yako.
Hiyo simu ndio iliokoa maisha yangu.
Maanake kama simu isingepigwa ina maana kwamba ungeendelea.
Naam.
Daktari, kuna kitu ambacho Ian amesema, anasema alikuwa anahisi na anasikia sauti katika akili yake zikimwambia kwamba wewe huna thamani tena, hujielewi, huna marafiki. Huwa ni kitu gani ambacho kinatokea wakati ule na huwa kinatoka na nini?
Na hizo sauti zinakuanga kwao ni za kweli. Unazisikia kabisa. Hata unaweza ambia watu hamsikii. Ananiambia nijitoe uhai. Hamsikii, ananiambia niende nijimwage huko kwa mtu. Hamsikii. Maanake katika ile hali, ile suicidal ideation ikifika, wewe tu ni kama mtu ambaye anaenda likizo. Unajua ukijua unaenda leave, venye mtu uhisi vizuri.
Umerelax kabisa.
Hata wale ambao wamepanga wanataka kujitoa uhai, inakuanga ile hali. Maanake unless kukue na ile disruption, ile pap kama sasa venye ilifanyika kwake. Akili yako imepanga na inaelekea pale. Na venye amesema uonangi kitu kubwa. Lakini pia ni vizuri tujue kuna wale husikia hizo sauti mara kwa mara, kwa sababu uraibu wa pombe ama dawa za kulevya ama mihadarati inaweza kukufikisha hali yenye tunasema hallucinations. Na pia unaweza sikia hizo sauti. Maanake umerukwa na akili. Kuna wale watu wanakuanga wako katika ile hali tayari. Either wewe uko na ugonjwa wa tunasema schizophrenia. Eh? Ugonjwa wa schizophrenia uko na sauti. Sauti. Hiyo sauti ikawa inakuambia hivyo, ama hata ua fulani unaifuata. So ni vizuri tukaribiane sana, ndio unasikia zile sauti mwenzako anasema, kwa sababu mara nyingi watu ambao hujitoa uhai huwa wanaongea. Na katika mazungumzo yao kuna yale maneno ya kukata tamaa, kuna yale maneno ya kusema mtu akapata tu gani hivi atrige tu hivyo, ama ichukue ya askari aanze kushutu watu, si hata itashutiwa wakufe wengi. Mazungumzo kama yale, ama kisu ikikata mtu iko na uchungu. Watu wengi huwa wanaona kama ni mzaha tu. Ni vizuri tutie maanani na tuzingatie maneno ya watu ambao tunajua wamezama kwa mawazo. Manake mara nyingi inakuwaga ignorance ya wale watu.
Sawa sawa. Okay. Ian, pengine nije kwako. Wakati ulipoanza kusikia hizi sauti, pengine uliwahi kuzungumza na mtu ukamweleza, ama ilifikia kiwango gani tu ukasema sasa wakati umeshafika, zile sauti ninazozisikia ni wakati wa kutekeleza lile ambalo naambiwa nifanye?
Naam.
Kuna mtu uliongea naye?
Nikiwa katika chuo kikuu sikumbuki nikiongea na mtu yeyote. Manake marafiki wakati mwingi ukienda kuongea nao, wanakushauri twende tukanywe, twende tukavute kidogo, utakuwa sawa, mambo kayo si mambo ya watu kufikiria. Lakini nakumbuka nikiwa mtoto nilikuwa mtu wa kunyamaza sana. Kwa hivyo hata nikiwa na shida yoyote, mara moja mbili tatu utasema, lakini utaona hausikizwi. Kwa hivyo inafika wakati unakata kauli, nitakuwa nikinyamaza.
Aha.
Sitakuwa nikisema chochote, kwa sababu nikisema chochote sisikizwi hata kidogo. So wakati huo unakunywa, wengine hawajui mbona wewe umejitosa huko kabisa, wao wanaona tu ni furaha, lakini wewe unajua lengo lako ni lipi. Usahau mashida ambao umekuwa ukifikiria. Kuna kitu nilikuja kuelewa inaitwa rumination. Umekuwa ukifikiria mashida yako kwa muda, kwa muda, kwa muda.
Unajihurumia tu.
Unazunguka lakini hupati jibu. Jibu ni lile lile, hamna kitu inabadilika kwa sababu hauna perspective nyingine kutoka kwa mtu mwingine. So utashinda hiyo ni maisha tu ya furaha kwa sababu unakunywa, usahau, kesho asubuhi ikifika, uamke ukumbuke, unajitosa huko tena. So nikaenda hospitali, nakumbuka nilidungwa sindano. Hasa ilikuwa ya kujua kama natumia dawa hizo kwa kweli. Nilienda nikakaa kwa kiti hiyo usiku. Kukaa kwa kiti mwili yangu ili freeze once, ikashikana. Ile sindano ilikuwa sasa ya kujulisha daktari kweli ninatumia. So vile ili freeze, nakumbuka the next time nikiamka nilikuwa hospitalini. So daktari akakuja akaniona, akanipatia madawa. After muda fulani nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani bado nasikia sauti zile. Nikatoka nyumbani, nakumbuka wakati huo tulikuwa tu nyumbani, I think na wazazi na ndugu zangu, nikatembea. Sasa nilikuwa naenda sasa kwa barabara, kwa sababu sauti sasa zilikuwa zimekuwa too much. So nikaenda kwa barabara, naangalia hizi gari hivi, nataka sasa nijirushe pale.
Kwa hivyo umeachana na kisu, unaona sasa.
Sasa gari juu huyo mtu ni kaa concentrate. So na anakuja akipita mbio. So una calculate huyu akikuja hivi akuje hivi, hii haitaweza. Unaangalia lori, hiyo iko kwa mlima, haitaweza.
Na wakati huo Ian, ulikuwa uko vipi yani?
Naam.
Familia yako ilikuwa inakuonaje? Manake baada ya kuwa kwamba ulijaribu kujitoa uhai, nadhani daktari, wakati kama huo, kama familia mnahitaji kuwa na huyu mgonjwa kwa karibu sana. Familia yako ilikuwa inakuchukulia vipi? Iliona kwamba uko sawa ikakuachilia uendelee na maisha, ama ilikuwa vipi?
Wakati mwingi, wakati huu ukifika unajifanya uko sawa kabisa.
Wewe wajifanya.
We wajifanya tu uko sawa kwa sababu unasema nilijaribu kuongea na huyu, nikajaribu kuongea na nikajaribu kuongea na hakuwa ananisikiza. So wewe unaendelea ni kama mambo iko sawa kawaida.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho ulikuwa unaona hawakusikizi katika familia?
Wakati mwingi ilikuwa mashida ambayo napitia ni ile hautaki ukiongea mara moja useme niko na hii hii hii, kuna lile jibu unapewa. Ona. Ukipewa lile jibu utajaribu mara ya pili, mara ya tatu. Jibu ni lile lile.
Lile lile.
Approach ni ile ile, haibadiliki. Kwa hivyo unajiambia kwa akili, hata nikisema hii kitu mara nyingine, jibu itakuwa lile lile. Unajipatia moyo wakati mwingine unasema acha nijaribu, muda ushapita, tuone kama mambo imebadilika. Unaona, ai hapana, mambo hayajabadilika.
Sawa sawa. Kidogo tu daktari, unadhani wazazi wanachangia katika hii idadi ya vijana? Maanake umetueleza katika ule umri ambao watu wanaonekana kujitoa uhai, kuna huo umri fulani wa miaka 14 sijui hadi umri gani. Inaweza kuwa pia wazazi wanachangia katika watoto kujisukuma katika hali hizi?
Wazazi huchangia kwa kweli, hata kama kuna wanarika pia pressure. Na ninasemanga hapa kwetu Kenya na Afrika hasa, wakati tulikuwa tunasema mtoto ni wa kijiji kizima. Mtoto yeyote ambaye amekuwa kama hana matatizo, ubongo wake hukomaa vizuri sana. Lakini katika zile stages za development, mtoto akawa katika stage fulani alikuwa ajue kufanya hili, awaze hivi, haikuwezekana. Anaendelea na hiyo, ni kama ako na mapengo sasa. Ikifika wakati wa yeye kukua sasa mwana youth kama Barire, akiwa shuleni, hapo ndio matatizo zingine zilianza. Na ndio ninasema tuanze mambo ya kukubali na kusaidia watoto wetu wakubali pia venye wako. In fact leo hii tumeweka poster pale Africa Nazarene University pale ufanya kazi, maanake tumeanza project ya anti-body shaming. Unapata venye nimeumbwa mimi nilijipata hivyo.
Tofauti.
Kama mimi ni mfupi 5'3" hivyo ndivyo niko. Kuna mwingine ako 6'5" huko hata anatatizika kwa sababu ni mrefu sana.
Kweli.
Mwingine amepanuka. Lakini haya mambo kwa vijana huwa yanawaletea shida. Lakini mzazi yeye hayuko huko ama anachangia. Anaweza kuambia sasa, ona venye umenona wewe kama pupa. Chakula yote ni wewe. Aende shule. Watoto waseme, ha? Sasa wewe hii chakula tunakulanga sahani moja, wewe utatosha huku? Ama ukue mdogo kama sasa yeye ama mfupi. Wengine warefu ni kukupiga ngoto. Sisi ni kama tulikuwa washupavu kidogo, ni ile hali ya maisha tulikuwa tunaendea pale nyumbani. Lakini hawa wengi tunawalea akiwa mtoto mmoja, wawili, watatu. Na pia ni kama hawa wazazi pia sisi ambao tumesoma ni kama tunaelewa hali tata inaweza damage mtoto emotionally, hisia zake. Sasa hawa wakiingia shule hawako kama sisi. Wengine wetu tuliendea vitu. Kama mimi napendanga hii sauti yangu sana, lakini form 1, 2, 3, 4 mimi sikuwa nataka kuongea sana. Na nilitoka shule ya msingi nikiwa mtu ako very good in debating. Kwa sababu nilikuwa nasema, hey, we have a boy in the school. Kwa hivyo na ni sauti tu.
Sasa ikaja ikakuathiri.
Hata kuna mwalimu mwenzangu, rafiki yangu sana saa hii ni mshauri kama mimi, alikuwa anapenda tu niongee darasani. Sasa mimi sikuwa najua wasichana kwa nini wananisalimia alafu wanacheka. Kumbe ni sauti. Hata saa hii najua kuna wale wananiangalia wanasema, wewe ndio wajua kwa sababu unanijua umenizoea.
Sauti yako iko sawa daktari bwana.
Hata nyumbani hakuna mtu alikuwa ananiambia sauti yangu ni nzito. Hakuna. Lakini nimeenda shule ya upili. Imekuwa ni tatizo kwangu. Hiyo ni body shaming. Maanake hiyo sauti yangu ni yangu. Siwezi ibadilisha iko ingine. Nitakaa hata tofauti nikianza kuongea, hey, Mwanahamisi, nitakaa tofauti. Hii ni yangu.
Kweli.
Lakini hayo mambo saa hii Mwanahamisi yamekuwa tatizo kubwa sana kwa vijana. Na mimi ninaomba, wacha niongee kwa wazazi.
Sawa sawa.
Kama mzazi hataki siku moja mtoto wake afike hapa, atembee na yeye kila safari, ajue mahitaji ya mtoto wangu. Si lazima uyatekeleze, lakini mkuwe na mazungumzo na ushauri. Ujue kama amebadilika. Maanake kama Ian labda maumbile yake ni wale watu unyamaza. Haibanishi hawezi ongea, Introverts huwa wanaongea na huwa wanaongea pahali wanajua ni safe. Huwezi sema ati mtoto wangu nyamaza ki.
Kuna mahali akifika watu wanamjua kama mchangamfu.
Exactly. Na wale nimekuambia, hata wale wanaolewa na watu ambao wanasema ni introverts, hawaongei sana, unaweza pata akiwa na mke wake ama bwanake wanaongea kabisa, watoto wake, manake wale huongea wakati wamejua hali na wamekuwa safe.
Sawa sawa daktari, nitakuja manake huo ushauri ndo tunauhitaji zaidi Manake wazazi wengi siku hizi pia hawana muda wa kukaa na watoto wao.
Kabisa.
Mtu anaona kwamba mimi si huyu kila kitu namtimizia, shule nalipa school fees, mahitaji nafanya, kwa hivyo hana muda na mtoto. Itabidi utupatie ushauri wa kina tu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu tupate matangazo upande wa pili, lakini pia tungependa kushirikiana nawe. Iwapo una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari, fursa ndiyo hii, tumia 22422, kisha baadaye tutafungua laini za simu uweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usende mbali.